Mheshimiwa Waziri Mkuu, uwekezaji katika eneo hili la Ubungo una thamani ya takriban dola za Kimarekani milioni 81,827,655.01. Ukiangalia kwa kiwango cha ubadilishaji wa fedha, tukienda na shilingi 2385 inakuja kama takriban shilingi za Kitanzania si chini ya bilioni 195, na inaweza ikapanda na kushuka hapo kidogo kwa mujibu wa viwango vya ubadilishaji wa fedha. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi huu si mdogo kuweza kuupata kwa mara moja, lakini na faida nyingine ambazo zimeelezwa ambazo nitazigusia baadaye. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwekezaji atakuwa amerejesha fedha za uwekezaji baada ya muda wa mkataba kumalizika na atatakiwa kukabidhi umiliki wa 100% kwa manispaa yetu ya Ubungo. Ubungo oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi huu utaifungua Tanzania kibiashara, lakini pia utakuwa na nafasi kubwa sana ya kuweza kukuza uchumi kutokana na aina na biashara zitakazokuwa zikifanyika hapa, lakini pia itakuwa na mchango mkubwa sana kwa ajili ya kuweza kukuza mahusiano ya kimataifa kwa kuwa kutakuwa na mwingiliano wa wafanyabiashara kutoka katika nchi mbalimbali. Lakini vile vile, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ilivyoelezwa, zaidi ya maduka 2060, na hiyo ni mwanzo tu, na hii itakuwa ni fursa kubwa kwa wamiliki wa maduka watakaoweza kufanya biashara hapa, watakaomiliki, lakini vile vile kwa wafanyabiashara wetu wengine. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, nipende kusema ambacho nimekifurahia pia ni pamoja na kwamba watu wengi zaidi watakuwa na umiliki wa moja kwa moja wa maduka yao, lakini wengine pia wataweza pia kuyamiliki na kuweza kukodisha kwa watu wengine watakaofanya biashara. Na nafurahi kuona kwamba taasisi zetu za kifedha kupitia mabenki zimeanza kuonyesha nia na utayari wa kuweza kuwasaidia Watanzania watakaokuwa tayari kuweza kununua vyumba hivyo kwa ajili ya kuweza kumiliki maduka yao. Kwa kweli tuchangamkie fursa hizi mapema kama ilivyotamkwa hapa.
Ndugu wananchi, nyote mtakubaliana nami kuwa endapo kituo hiki kitakamilika, itakuwa fursa kubwa ya kibiashara kwa Watanzania. Naomba nizungumzie kwa kifupi faida ya uwepo wa kituo hiki. Moja, kituo hiki kitakuwa na maduka zaidi ya 2000 ambayo yatakuwa na ukubwa tofauti tofauti, yaani maduka madogo, maduka ya ukubwa wa kati, lakini na maduka makubwa kabisa, na hivyo kuweza kukidhi mahitaji ya wafanyabiashara wa aina zote tulizonazo hapa nchini. Na kutokana na ukweli huo, utakubaliana na mimi kwamba kituo hiki kitapanua fursa ya Watanzania wengi zaidi kufanya biashara, mkiwemo wananchi wa hapa Ubungo. Lakini pia kituo hiki kitaajiri watumishi wengi zaidi. Mmesikia hapa ajira za kila siku zaidi ya 50,000, lakini zile za papo kwa papo za kila siku ni zaidi ya 15,000. Hii ni hatua mzuri, lakini muhimu sana katika hili pia tutapata mapato yetu. Wana Ubungo wenyewe mtapata mapato, lakini pia na taifa letu kwa ujumla litapata mapato. Tupigie makofi mradi huu. Mradi huu na malengo haya ni maelekezo yaliyoletwa kwetu serikalini na ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo tunaitumia iliyoanza mwaka 2020 mpaka 25. Na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa na mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa na mwenyekiti wa wilaya mzee wetu uko hapa na wanachama wote. Ilani imeelekeza serikali yetu tusimamie, na ndio kwa sababu leo hii niko hapa na mawaziri wako hapa, mkuu wa mkoa yuko hapa, wakuu wa wilaya wako hapa. Tunataka tusimamie maelekezo haya mpaka yakamilike. Muondoe mashaka kwa serikali yenu. Tumejipanga vizuri serikalini kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Lakini mbili, nimefurahi sana kusikia kuwa kituo hiki kitatoa fursa kwa wafanyabiashara wadogo almaarufu wa machinga kufanya biashara zao katika eneo la nje baada ya kusitisha shughuli za kituo hiki ambacho kilikuwa kinafanya kazi hizo kila siku.
Kitendo hiki ni cha kizalendo, kwani kinatoa fursa kwa Watanzania wenye kipato cha chini ambao hawatakuwa na uwezo wa kupata vizimba ndani ya kunufaika mbali ndani na kunufaika na uwepo wa kituo hiki kwa kuweka biashara zao nje kwa muda watakaopangiwa. Pamoja na uwepo wa vyumba 2000, inawezekana wafanyabiashara kawa zaidi ya 2000, na ndio maana tunasema bado wamachinga watapata nafasi nje ya jengo hili kufanya biashara na wageni wanaoingia na kutoka. Tatu, licha ya hayo niliyoyaeleza, nimeelezwa kuwa bidhaa mbalimbali zitapatikana katika kituo hiki, kwani kutakuwa na maduka kuanzia yale ya bidhaa za matumizi ya nyumbani, ya zana za kilimo, pamoja na nguo na viwanda. Hongereni sana East Africa kwa kuleta mpakati huu, mpango huu wa kujenga jambo hili. Kwetu sisi tunaona nyinyi wabunifu na ubunifu wenu mnaenda kupeleka kwenye uhalisia. Tuwapigie makofi kampuni yetu ya East Africa. Lakini nne, kituo hiki kiko katika eneo la kimkakati kutokana na uwepo wa miundombinu imara na ya kisasa katika eneo hili. Wengi mnaona barabara zote zinakutana hapa, na hapa pamerahisishwa kuingia na kutoka kwa kujenga barabara za juu. Miundombinu hii imara na ya kisasa ndio itakayowezesha wafanyabiashara na wateja kuweka mawasiliano imara ya kufanya biashara. Nitoe wito kwa watu wa Dar es Salaam kuanza kuchangamkia fursa hizi ambazo zinaanzishwa na mradi huu mkubwa kwa kuongeza miundombinu huku. Nataka niwaambie kama hapa kutakuwa na maduka 2000 yenye bidhaa mbalimbali, maana yake pia na nchi jirani Rwanda, Burundi, Kongo watakuja kufanya manunuzi yao hapa. Malawi, Msumbiji ambao wanakuja hapo Kariakoo, sasa wengine watakuja hapa. Zambia watakuja hapa na watakuja kwa urahisi na kurudi makwao kwa urahisi. Ongezeni nyumba za kulala wageni hapa. Haya magorofa yatakuwa hayatoshi. Nikiwa naelekea kuhitimisha hotuba yangu, naona hali ya hewa inatuondoa hapa. Naomba nisisitize masuala muhimu yafuatayo. Moja, Watanzania wenzangu, nawasihi kuthamini uwekezaji huu mkubwa unaofanyika mahali hapa pamoja na maeneo mengine ya uwekezaji. Kwa nini nasema haya? Nilikuwa nawauliza wawekezaji wetu kama wameshaanza kupata tatizo la wizi, kuibiwa bidhaa hapa. Wamesema Ubungo iko salama. Tujipigie makofi. Hakuna wizi wa nondo, hakuna uwizi wa saruji, hakuna wizi wa nyaya, hakuna wizi wa mafuta. Endeleeni wana Ubungo kuwa watulivu hivyo hivyo, mwekezaji aweke kitu chake hapa. Na kwa hiyo basi kila mmoja lazima awe mlinzi wa mali hizi ili mwekezaji wetu amalize kazi yake vizuri, na kwa kufanya hivyo tutashirikiana wote kudhibiti vitendo vya hujuma vitakavyofanywa na yeyote. Mbili, kwa wale ambao wanapata fursa ya ajira kwenye miradi hii, fanyeni kazi, chapeni kazi, endeleeni kufanya kazi kwa uadilifu, uaminifu na uwajibikaji uliotukuka ili kulijengea taifa hili heshima, si ndio jamani? Na wale wote ambao mtakuja kuajiriwa hapa, mwenendo wetu ni huo huo. Kwa hiyo muendelee kuwa mabalozi wazuri kuhakikishia wawekezaji wetu kwamba Watanzania tunaajirika. Piga makofi kwa wanaofanya kazi hapa.